Hatimaye mwili wa Jackson Joseph mwenye umri wa miaka 29 uliokuwa ukigombaniwa na familia mbili umezikwa jana Novemba 11, 2024 kwa mara ya pili katika makaburi ya familia yaliyopo kijiji cha Msitu wa Tembo, wilaya ya Simanjiro, mkoani Manyara. Jackson alifariki dunia mnamo Juni 16 mwaka huu na mwili wake kuchukuliwa na familia ya Richard Shaw mwenye umri wa miaka 31 na kuzikwa Juni 25 mwaka huu katika kijiji cha Kibosho Kindi, ikidai ni mwili wa kijana wao Richard. Baadaye familia ya Jackson iliibuka na kudai mwili huo ni wa kijana wao, ikaenda mahakamani ambapo iliamuru mwili ufukuliwe kwa ajili ya vipimo vya vinasaba, yaani DNA, kuondoa utata uliogubika kwenye familia hizo mbili. Mnamo Septemba 4 mwaka huu mwili huo ulifukuliwa kwa ajili ya kupima DNA na baada ya siku 57 kupita, Novemba mosi mwaka huu majibu yalitoka kuwa mwili huo ni wa Jackson Joseph, hivyo kuiacha familia ya Shaw na maswali kijana wao Richard waliambiwa wamefariki dunia na kuchukua mwili huo kuuzika yuko wapi. Mnamo jana Jumatatu ya Novemba 11, 2024 mwili huo umezikwa Msitu wa Tembo, huku padri kiongozi wa parokia teule ya Msitu wa Tembo Dismas Mtenga akiiasa jamii kuzingatia malezi bora kwa watoto ili kuzalisha viongozi wazuri wa baadaye. Amesema ni jukumu la wazazi kuhakikisha wanalea watoto wao katika misingi bora na maadili na kuhakikisha wanakuwa waadilifu na waaminifu, hatua itakayowezesha kupatikana kwa viongozi bora wa familia na hata jamii. Aidha, ametumia pia nafasi hiyo kuwataka vijana kuzingatia maadili na kuhakikisha wanaweka akiba kila wakati ili kujiletea maendeleo na kujitengenezea maisha bora ya baadaye. Lusinde Paul, rafiki wa marehemu enzi za uhai wake, amesema amempoteza rafiki mwema mwenye upendo na aliyependa kusaidia wenzake kila alipohitaji. Ilivyokuwa baada ya Jackson kufariki dunia Juni 16 mwaka huu 2024, mwili wake ulichukuliwa na familia ya Richard Shaw na walidai ni wa kijana wao Richard, na baada ya taratibu zote waliuzika katika kijiji cha Kibosho Kindi Juni 25 mwaka huu 2024. Hata hivyo, baada ya siku kadhaa kupita, familia ya Jackson iliibuka na kudai kuwa mwili uliozikwa ni wa kijana wao aliyeuawa Juni 16, 2024, hali iliyoibua sintofahamu kwa familia hizo zote mbili. Septemba mosi mwaka huu, polisi wakiongozwa na mkuu wa upelelezi wilaya ya Moshi waliambatana na madaktari wawili waliofika katika familia ya Shaw kwa ajili ya kufukua mwili huo, lakini ilishindikana baada ya familia kudai kutoshirikishwa na kutaka kuonyeshwa kibali cha mahakama cha kufukua mwili huo ambacho polisi hawakwenda nacho, wakidai wamekiacha ofisini. Hivyo waliwaomba wenzao ofisini wakipige picha kisha wakitume kwa njia ya simu, lakini familia ilikataa na kudai wanahitaji kukiona, hali ambayo ilifanya kuahirishwa kwa ufukuaji huo. Mnamo Septemba 4 mwaka huu 2024, familia zote mbili zilifika mahakamani na amri ikatolewa kwa mara nyingine kuwa kaburi lifukuliwe ili mwili huo utolewe na kupimwa DNA kujiridhisha ni wa nani. Baada ya kaburi hilo kufukuliwa, polisi waliondoka na jeneza lenye mwili wa marehemu na kwenda kulihifadhi kwenye chumba cha kuhifadhia maiti hospitali ya rufaa ya kanda ya kaskazini KCMC, ambako ulihifadhiwa, na Novemba mosi majibu ya DNA yalitoka. Hivyo kuiacha familia ya Shaw ikiendelea kuhaha kumsaka kijana wao Richard Shaw. Mtazamaji wa VOT Media, maoni yako ni nini kufuatia kisa hichi cha kusisimua na cha kusikitisha ambacho kimetokea huko kaskazini mwa Tanzania katika mkoa wa Manyara wilayani Simanjiro kijiji cha Msitu wa Tembo mara baada ya kijana Jackson Joseph mwenye umri wa miaka 29 aliyeuawa mnamo Juni 16 mwaka huu 2024 kuzikwa mara ya pili mnamo jana Novemba 11 mwaka huu 2024. Nione maoni yako hapo kwenye comments. Mimi ni Emmanuel Richard, na ni news updates kutoka hapa VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.